Achana kutoka Mombasa. Sasa tunarejea hapa tuingie kwenye mduara wa Maliwaza ambapo hii leo mtazamaji tunakuuliza, je, kuvumilia au kuachana, ipi njia bora ikifika pabaya kwenye mahusiano ama pale kwenye ndoa? Je, kuvumiliana au kuachana ndio itaweza kusaidia kutatua matatizo ambayo mko naye pale kwenye uhusiano ama kwenye ndoa? Karibu kwenye mduara wa Maliwaza. Jina langu ni Nancy Onyancha na kama kawaida tuko na kikosi kizima hapa kwenye mduara wa Maliwaza na wacha waweze kutuamkua kabla tuingie kwenye mada ya leo, na tukianza na Bi Maliwaza, hujambo?
Nashukuru Mungu ni mwema, ametupa uzima na uhai. Nataka tu kuuliza, mbona Idi hukunifanzia fanzia?
Sasa sisi tulingoja mwaliko,
Sasa mwaliko suwaja na wewe na kibaasha ni kubaya.
Abdalla alikuwa anilete akakuwa mteja.
Abdalla, basi Abdalla alikuenjoy.
Saizi hapa nasikia anasema tulifurahia Idi, nashindwa aje na huku nipigia simu.
Akanitumia furushi la kutosha, vile mpenda mjomba akanambia yangu na mjomba, akaja ngampigia kile kigegele, ngambia lili lili lili, akakiekelea juu ya meza.
Ale.
Nikiona amesomba kusomba. Hebu tuambie ulisomba nini na nini?
Basi hapo sasa.
Hapo ndo
Hapo sasa ngoma ilipigwa.
mimi nilingoja mwaliko but nikasema tu ni sawa, Christmas sio mbali.
Inshallah, inshallah.
Mbali mbali, waziko ukasauliwa.
Hata mimi nafurahi wote wale walionitumia zawadi, na pia tuna salamu zetu kutoka Consolidated Bank.
Aha. Nice.
Walisema wanapenda kipindi chetu sana na wakaniletea zawadi, lakini waliniletea zawadi ya mswala, nikashindwa.
Aha.
Labda ingekuwa mbili ningempa Rashidi juu
Mbona mimi usiniipe?
Usimpe Abdalla.
tutakupeleka usilimu kidogo.
Sasa wewe Legio Maria na mswala wote na
Mumnyang'anye hilo jina Abdalla Mambo. Umesema Abdalla ni wale Jomari.
Jamani, si wale wa ngoma kidi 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 ndiao.
Hao ni yao ni wale Jomari. Hao ni wa Divai, wanaitwa Divai. Abdalla, ujambo?
Nashukuru.
Ulikuwa maandamano jana, mlitufanya tukakula tear gas.
Ilikuwa pilika pilika kukuru kakara. Yaani unaruka hadi unasahau wewe ni mzee, unabidi unarudi kijana.
Lakini ulisema wewe ni Gen Z.
Ilibidi niseme mimi Gen Z ndio nipone chupu chupu.
Haina shida, lakini mtazamaji, tunaingia kwenye Rashid, hujambo?
Mbona unamsahau?
Sijambo
Kuanzia leo mimi si rafiki ya Rashid. Urafiki wetu lazima tu review.
Kwa nini?
Kama wewe umekataa urafiki wa Rashid, acha rafiki yangu kwa Regina Wanyama.
Tuta review, nitamletea contract kwa sababu nimeona hii mambo ya kuwa na marafiki Nairobi bila contract wanakuruka.
Utabaki peke yako.
Afadhali kuwe na contract ndio akikosea hapo anajua.
Unajua shida moja.
Naam.
Mimi si mwanauchumi. Nancy analazimisha niwe mwanauchumi. Aje sasa?
Huyo alikuwa mpaka na maswali. Anachambua gazeti anasema hili swali Nancy atauliza. Hili swali.
Sasa unaona leo nimekuproduce.
Enyewe leo umefanya kazi nzuri sana. Mtazamaji, turejee kwenye mduara wa Maliwaza ambapo tunakuuliza wewe mtazamaji, kuvumilia au kuachana, ipi njia bora?
Abdalla leo ashasalimiana kweli?
Nani?
Naona anakuangalia na imani. Abdalla amesalimu kweli?
Ndio. Amenisahau na inaonekana hata mbinguni nitasaulika.
Sijakusahau?
Umemsahau?
Mbinguni nitasaulika labda.
Nimedhani vile amezungumza mambo ya Gen Z, salamu zake zilikuwa hapo ndani. Tafadhali usisahaulike mbinguni.
Nancy shangazi leo amemwaga mboga.
Wenye kuku
Si nilidhani alishatuambia alikimbia jana, nikajua
Ndio salamu.
akakukurukakara.
tukajua tu sasa ako sawa. Lakini kwa salama Abdalla mambo?
Niko salama, mafua kidogo sababu ya tear gas.
Pole.
Lakini alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Aha. Na Idi huku tualika, lakini Christmas tutalipisha.
Usijali, usijali.
Aya, na mtazamaji, leo tunakuuliza kuvumilia au kuachana katika uhusiano ama katika ndoa, ipi njia bora ikifika pabaya, wakati ambapo unaona kweli hapa hatuna suluhu? Je, mnapaswa kuachana au kuvumilia? Na mtazamaji, kama kawaida, waweza kuchangia mada hii ya leo kwenye ukurasa wetu wa Facebook pale at KBC Digital na KBC Channel 1, na bila shaka mtazamaji, tutaweza kusomea maoni yako tunapoendelea na mduara wa Maliwaza, na pia unaweza kutupigia simu ama kututumia ujumbe kwenye WhatsApp kwa nambari 0716 103301 0716103301. Na moja kwa moja nianze naye Bi Maliwaza. Je, katika mahusiano tunapaswa kuvumiliana ama tuachane tu?
Kwanza unajua ni jambo gani litafanya liwe lina uzito wa kuachana.
Naam.
Kuna mambo mengine yaletwa si hayana uzito wa kufanya watu waachane. Unaweza pata rafiki labda akakuletea mambo na hana uhakika, hajaona, lakini anachukua yale mambo, wewe unayabeba, unataka kumwacha mume wako, kumbe hata ukirudi kujua baadaye unajutia. Unapata ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya hiyo, kusikiza majirani na marafiki ama kuangalia rafiki yako vile anaishi.
Naam.
Unaharibu ndoa yako kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama vile. Kuachana inatakana kama mumefika pahali mwataka kutengana.
Naam.
Unajua kila kitu kizuri kina vitu vingi sana wanakifata nyuma. Badala ya kutoa ile kuachana haraka haraka, afadhali mwambie wacha niende kwetu nikapumzike siku kadhaa, na wewe uache mupige akili, mkirudi tena mtakuwa mshapata shauri ya kutatua.
Naam.
Lakini iko pia hii ingine ya mwisho sasa. Hii wewe umejionea labda mume hataki kurekebika, awe mume bora, mume wa kujituma.
Naam.
Wakati ukimkosoa yeye anaona kama umemdharau, anaanza chuki pale. Sasa kila kitu unachomwambia anakuambia, oh, wewe umetawala hii nyumba ukachukua kama wewe mwanaume, kila kitu mimi nikifanya wewe tu unanifokea, unakuja juu. Kumbe ni manufaa yenu nyinyi nyote wawili.
Naam.
Basi kukiwa hakuna kuvumiliana katika wakati kama ule, ndio inafika pale mpaka sasa mume anakuwa kama sumu kwako. Akikuona tu yeye hataki kukuona. Ukipika chakula, hata kama ni chakula kizuri, hataki kukiona. Unapofunua mdomo kumwambia, tayari ameanza, amerusha ngumi, anafanya nini, vitu kama vile, na maneno kuambia na wewe kila siku unanichokora chokora, utaona. Usingoje uone,
Utoke mapema.
utoke mapema, kwa sababu hii utaona ujui itakwisha na wema gani, kwa sababu ni kitu anarudia rudia.
Ni ukweli.
Unajua mtu akusema kitu mara moja unaweza sema ni hasira, mkae mrekebishe, lakini huu kila leo mkiongea, wajua wewe umenizoea, utaona siku moja ndakuua wewe, cheza na mimi. Kwa hivyo usingoje uliwe ama usingoje uone, afadhali ujipe kubwa kubwa mapema.
Ukanyage kubwa kubwa.
Ukanyage kubwa kubwa mapema.
Abdalla Mambo, watu wavumiliane ama waachane?
Naam.
Siku hizi hata wanasema mtaachana tu.
Naweza kusema kwamba ni kawaida, kwa sababu naweza kusema kwamba siku hizi watu wamechukulia ndoa kama mchezo, ya kwamba haina dhamana.
Ni kawaida.
Wengi unasikia kuna msemo inasema kwani siku hizi kuna mapenzi? Mapenzi iliisha. Sasa kama mapenzi iliisha, mbona wewe unaalikwa katika harusi, wewe ni usherehekea harusi ya mtu wakati ambapo wanafunga pingu la maisha?
Naam.
Ndoa ipo na harusi ni kitu iko. Kwa sababu gani ndoa ipo? Nikisema hivyo, ndoa ni taasisi alianzisha Mwenyezi Mungu, sio sisi binadamu.
Aha.
Wakati ambapo wewe unataka kuolewa ama unataka kuoa, wewe ndio unafaa uulize Mungu ya kwamba Mungu, mimi nataka kuoa, sasa nataka unionyeshe, unielekeze nipate nani kuishi naye. Amesema vizuri sana mama ya kwamba wakati ambapo unajua ulimi na uzito, wakati ambapo wewe umeoa mtu, mmekaa kwa nyumba, mkikosana kidogo hivi ushanyoshea kidole, unamwambia kwamba wewe nitakuua.
Naam.
Matamshi kama wewe utaona, maanake huyu ni mbavu lako, na wewe vile vile kama mtoto wa kike huyu ambaye amekuoa ako hapa, inachofunika kila, hakuna kitu kizuri ambacho inafunika watu kuishi kwa pamoja, inaleta watu pamoja kama mapenzi.
Utaona.
Ukiangalia katika Biblia ama Qur'an, Mungu alizungumzia kitu kimoja tu kutoka mwanzo hadi mwisho, ni mapenzi.
Naam.
Ukiangalia vizuri, ukiangalia, penda jirani yako jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Huyu ambaye umekuja kuishi naye hapa ni mke wako. Wewe ukipigwa konzi, wewe ukichomwa kisu, je, swali yaibuka, utahisi uchungu ama utahisi nini? Hata katika masuala ya kuachana iko katika Biblia.
Mm.
Na Mungu anakubali tu wakati ambapo mtu ametoka nje ya ndoa.
Mhm. Aha.
Waona? Kwa sababu huyo sasa sio wako.
Mm.
Ukitaka kuoa mke mwingine kuna utaratibu na kanuni ya kufanya, ikiwa dini na kimila chenyu inaruhusu.
Naam. Mhm.
Naye wewe pia vile vile umwandae huyu muelewane.
Mhm.
Kuvumilia iko sababu maisha si rahisi jinsi tunavyofikiria.
Naam.
Maisha ni magumu na hakuna siku hata moja, hata tukilia uchumi umekuwa umezorota, hakuna siku uchumi itakuwa sawa. Hakuna siku maziwa itarudi bei ya chini, ndio itapanda zaidi.
Mhm.
Kwanza itafika mahali ambapo chupa moja ya soda itakuwa kana kwamba kununua kreti mzima.
Naam.
Manake tunavyozidi kuishi ndio mambo yanazidi kubadilika na nini. Sasa ni nyinyi wenyewe kubadilisha maneno katika mazingira yenyu ili iwe sawa na iwe nzuri yenyu kuishi, kwa sababu hauwezi ukaoa mke ambaye kwa kusema kweli anakupenda kwa sababu ya pochi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo hakuna mapenzi.
Aha.
Mke anafaa kupende jinsi ulivyo. Na ukija ukiangalia kama mambo masuala za kuvumilia,
Mhm. Mhm.
nasema katika asilimia kubwa sana, mama wacha kuniangalia kwa jicho la kando.
Mhm.
Asilimia kubwa sana wanaovumilia ni wanaume katika ndoa.
Ah.
Wanaume ndio wanavumilia katika asilimia kubwa.
Wanawake sidhani ndio wavumilivu.
Wacha uchokozi.
Unaona ameanza sasa, mimi nasema ukweli. Unaona ni ukweli, wanaovumilia ni wanaume. Manake mapenzi ama ndoa, anayekuwa na uwezo ya kumaliza ndoa ama kuanzisha ndoa ni mtoto wa kike.
Aha.
Unaona, naye mtoto wa kike ukisikia analia na anafunika uovu, kuna kitu ameona hapo ya kwamba akasema kwamba mimi huyu mtu nilikaa naye nikijua kwamba atanunua meli, badala ya kununua meli naona hata baisikeli inamshinda. Sasa nitatokaje? Hawezi akakwambia direct ya kwamba mimi nakuacha kwa sababu umeshindwa kununua baisikeli ama kununua gari ama kununua meli.
Naam.
Sasa yeye ataanza vituko hapo, anakuchokoza tu kidogo hivi, baadaye wewe mguse tu ama mfanyie, mwambie maneno ile itamchoma hivi, ashaanza anafuga virago, hata kuishi na mimi aliniita shetani, huwezi ishi na shetani, mimi natoka nenda zetu.
Anafunga virago.
Hapo Mungu amekataa kata kata, hakuna kuachana. Mvumiliane, Mungu ndiye analeta hela. Mungu hata wale ambao wana hela ukiwaeleza jinsi wanavyoishi watakwambia kwamba heri asiyekuwa na hela. Kwa hiyo binadamu, hakuna kitu inaridhisha binadamu. Ili hali ukimjua Mwenyezi Mungu, ukae na Mungu, utaona hatuna hela na mnaishi kana kwamba mna hela, mnacheka na mlichemsha tu maji mkakunywa. Kwa hiyo maasala ya kuvumilia ipo na ipo tu ikiwa mmejificha ndani ya Mwenyezi Mungu.
Lakini kuvumilia, kunywa maji tu.
Na unachemsha kwanza, usikunywe kama ni baridi, itakuletea malaria.
Acha.
Hayo moto Abdalla ndio analeta njaa zaidi.
Rashid, tuachane tu.
Mimi nawe.
Tuachane ama tuvumiliane, tukunywe maji. Amesema tuchemshe maji.
Mimi nawe sasa.
Sikunywi maji.
Nancy anywe maji ng'o, amekataa.
Unajua Nancy, ndoa ni taasisi muhimu sana kama alivyosema Abdalla, na mama ameuliza swali.
Naam.
Nancy, leo nitakwambia, nitakuonyesha. Wewe utaongoja mpaka nikuonyeshe?
Ah, siwezi.
Sasa swali ni hili, watu wazima siku hizo wanatuambia vumilia, vumilia. Nancy, tutavumilia mpaka lini?
Mhm. Mm.
Na mimi nitaomba kutofautiana na Abdalla.
Maisha ni kuvumilia.
Nimesema kwamba wanaume ndo tunavumilia katika ndoa, lakini mimi naona wanawake ndo wanavumilia sana katika
Yeah.
Sana sana,
ndoa. Kulingana na vile vituko tunawafanyia, lakini bado
tuko tu
bado wapo tu.
Hata wewe umekubali kuna vitu.
mpaka tunangoja kuona.
Mimi nasema hivi, ukiangalia taswira ilivyo katika jamii saizi, wanawake wengi wanaumia, na wanaumia ni sisi tunaowaumiza.
Naam. Aha. Mhm.
Hatukatai, ndoa ni taasisi muhimu, wanasema ndoa ni jambo la kheri na huwa linafanywa na watu wema.
Kabisa.
Lakini Nancy, ukiangalia paka mwanamume anamnyonga mke wake sababu tu labda ya kitu kidogo tu, ameonekana akisalimia jirani, na Abdalla hapa ametuambia Biblia inasema watu wapendane.
Mm. Kabisa.
Sasa kitambo ningoje niuliwe Nancy, wakati naona nimefika mwisho, si niache tu. Lakini kabla ya kufika mwisho bado tuambiwa pia mvumilivu kula mbivu.
Ula mbivu.
Mbivu.
Nancy, mimi naweza kuwa wewe ni mke wangu, hawa ni rafiki zetu, ni wazazi wetu, mimi na wewe hatuelewani mahali pamoja, lakini labda Abdalla unaelewana naye vizuri sana. Abdalla anaweza kuwa mediator, na Abdalla nikwambia hivi, sijasema umchukue Nancy uende naye.
Mediators ndio huwa wanachukua.
Anaweza kuja tu pale. Mimi nishaona marafiki wanapatanisha wake, wanapatanisha wapenzi.
Ukweli.
Kwa hiyo tutumie njia zote, kwa sababu Nancy,
Walizaliwa lini? Kizazi cha sasa ama
wapo hata wa sasa
wakafanya ndoa
ikarudi vizuri. Unajua saa nyingine wazazi hata ndo wanaweza haribu, lakini rafiki wa karibu wale ambao mmeshibana, mwafichiana siri, kuna vile mnaweza mkakaa chini, mkacheka, ukasahau kwamba pia kulikuwa kuna shida.
Ukweli.
Kwa sababu Nancy, hakuna kitu kibaya katika maisha ya leo kama mke na mume kuachana wakati kuna watoto wadogo.
Naam.
Wale watoto watakosa mapenzi ya baba zao wawili, hawajui maskini wamefanyana nini wazazi.
Kweli.
Kwa hiyo tuhakikishe kwamba ndoa tunazistawisha, lakini kabla kuhakikisha hizi ndoa tunazistawisha, mimi Abdalla na wengine, je, tunaingia kwenye ndoa kwa sababu gani?
Kabisa.
Lazima watu wajiulize.
Nikuja kwako Bi Maliwaza, ulikuwa umesema kuwa watu waachane wakati ambapo labda mtu ameanza kukupea hizi threats, nakwambia wewe wewe chunga.
Chunga.
Kwa hivyo kuna talaka kama kawaida katika serikali, na kuachana kunapaswa kuwa kwa namna gani? Niamke tu kama mwanamke siku moja niseme leo amenipigia kelele, wacha tu niende leo.
Hiyo itakuwa wewe una busara ya ndoa. Ndio pale nasema ukiona vimeelea, jaribu pahali pale utakwenda uvituze. Unaweza mwambia mimi bado nakupenda mume wangu na naona watoto. Amenifunza jambo lizuri sana, watoto wale watabaki na picha gani?
Kweli.
Na kwa hivyo wewe kama mama si ulia na watoto kila wakati. Mwambie wacha nikapumzike pale kidogo kwetu, hata we nipeleke, niwaambie nimekuja tu kupumzika muda kidogo. Wewe uketi bila mimi siku kadhaa hapa nyumbani, labda wazo zuri litakujia, uone nilifanya makosa. Kwa hivyo tunaweza rudiana tukarudisha kwa manufaa kwetu, kwa sababu Rashid amekuja vizuri sana akasema marafiki, lakini mi sioni marafiki wa kufanya ndoa ikadumu. Marafiki wengi ni wale kila siku wewe ukiingiza kwako kuku na wewe uko na Abdalla, Abdalla labda ndio huyo wa maji moto ya kuchemka hapo, huyu utamuita kurekebishie ndoa.
Anasema tukuje maji.
Abdalla atakwambia, atakuja na mfano mzuri wa kukwambia mpaka we mwenyewe uone anakwambia ukweli. Huyu mke wako ukimuita, we mbona kila leo wewe na mama mtoto mwagombana, kuna nini rafiki yangu? Abdalla atamjibu Rashid, wewe ni vile kwako aleta kuku kila leo, huyu wangu ni kisirani, nikileta kuku anaambia sitaki kuku. Na unaona yeye hajaleta kitu chochote.
Kabisa.
Kwa hivyo hata wewe jihadhari, huyu mke wako wewe unakusikiza, hebu teleza tu siku moja kidogo. Leo tumfanyie utani kidogo, usilete hiyo kuku, utaona vile kutakuwa. Kwa hivyo unaona advice ile anampa sio ile Rashid anayo kwenye akili yake.
Naam.
Ajua mke wangu atakale vizuri, avae vizuri na watoto wangu. Abdalla mwambie wacha anywe maji moto leo. Nancy ukija tu kighafla Rashid akwambie leo tutakunywa maji moto, pale ameharibu, ameanza kuharibu ndoa.
Hapo ashaharibu. Lakini kuuliza Bi Maliwaza, kama alivyosema Rashid, wazazi mara nyingi hata hao ndio huchangia wakati mwingine hizi ndoa hata kuharibika. So na umesema kuwa labda mimi nimwambie mume wangu acha nirudi kwetu kwanza nipumzike, lakini pale nyumbani wale wazazi hawakubali hivyo, hawasemi wewe unakuja kufanya nini hapo, wewe rudi huko huko kwa mume wako.
Wazazi tumewapa jina kuharibu, lakini wazazi waharibu kwa sababu ya hivi. Wewe ukifatwa na mtoto wako kwako, haja kwambie, hajakuja na Rashid, amekuja peke yake.
Naam.
Oh mama, mimi nafanywa. Kabla hata mama hajachukua jambo lolote, ataanza kusema anajua vile nilikulea, anajua vile nilikusomesha, mimi si nilikuoza ati mimi sikuwezi, nilikuoza tu ukaangalie. Mama ashafunga kibwebwe anakuja. Rashid hata hajamwambia tulipishane, mpe mtoto wangu talaka saa hizi hizi, kwa sababu umwezi.
Waona, hapo ndio wazazi tunakuja tukawa wazazi ni wabaya, tunaharibu. Lakini ukichukua jukumu wewe mwenyewe Nancy, maana una akili na mume wako ana akili, na wakati mkipendana muoane, hamkuleta mtu yoyote hapo karibu, hamkuleta mtu yoyote kuambia ah, mimi napendwa ndaolewa.
Ilikuwa tu nyinyi wawili.
Hakuna, ni nyinyi wawili. Je, wewe rudi kwenyu, nyamaza tu, mwambie mzazi wako, ah, nimekuja kupumzika kidogo, mwambie hata mzee alikwenda kasafari kidogo, mi nikaja nipumzike. Ule akikukosa siku ya kwanza, kama ana mapenzi halali yatoka kwa Mwenyezi Mungu, siku ya pili, siku ya tatu utamwona mume wako amekuja, ana furaha, anacheka, anamwambia ah, mama mkwe nakuja kuchukua familia yangu.
Aha.
Na wewe unajua hujayatoa yale kumwambia mzazi wako ni nini imefanyika. Mtatoka vizuri, mwende sasa nyumbani mkasikizane, naye upate mke mwenye hekima aone umekuja kumfuata, asianze tena kujivuta nini nini. Ajue ni mume wangu amefikiria, akaona nafaa nirudishe ndani ya nyumba, hebu turudi tukatengeze. Ndio mwarudi amwambie, mimi nimerudi tu kwa heshima ya watoto na kwa vile mi bado nakupenda, lakini hii mambo ya kuniacha niende kwetu nifate, mimi sioni kaa ni vizuri, mpaka itabidi nadanganya, nasema ulikuwa safari ndio nikaja. Kwa hivyo jirekebishe pale pale ukiongea na unajua mume wako wakati wa kumwambia maneno na wakati ule sio wa kumwambia maneno. Ukimwambia ikae ndani ya akili yake vizuri, hakutakuwa na hizi ndoa mpaka za kuhusisha marafiki ama wazazi. Nyinyi wenyewe ni bora sana kutatua mambo ya ndoa nyinyi wawili.
Lakini nyinyi wenyewe mtaweza mambo kila wakati, mtaweza mambo, si lazima angalau mkuwe na mawaidha kutoka nje.
Nancy, wacha nikwambie, hata ndio unaona ndoa za sasa hazidumu, kwa sababu kila kitu akipata mbio ashaiweka mpaka kwa WhatsApp dunia mzima wasome. Sasa jiulize wewe, hao wote unaweka wasome, watakusaidia na nini? Sasa angalia yale majibu yatatoka katika hiyo mtandao, wachana naye, kwani ni yeye mmoja ndio hilo sasa ametengeza. Wewe kwanza mrembo, hata bradhangu ana bibi, njoo uolewe rafiki yangu.
Njoo uolewe huku.
Si nilikwambia tangu zamani usiolewe na huyo, hukusikia ukamwacha bradhangu njoo. Unajua sasa hiyo kuambia hivyo wewe bado una hasira. Itakuwa rahisi uone kule ni kuzuri, utaitisha talaka. Kwa hivyo mimi wanandoa, beba mzigo wako wewe. Ukiona amezidi sana, imefika pale ya kuambia utaona nitakufanya, we toka polepole, nenda kwenyu. Akikufuatia pale, kwa sababu yale maneno alikuwa anakwambia si ya kuyaweka chini ya mto, ndio utamwambia kalete wazazi wako. Ndio pale mamako ajue kweli hapa kuna nini. Nenda ukalete wazazi wako ndio tukae tuyazungumze. Kwa hivyo unakuja na wazazi wako na mimi na wazazi wangu, tutatue sasa, tulizungumzie pale tuone kama litapata suluhu.
Aha. Abdalla, mambo ya kuvumiliana, mtu anapaswa kuvumilia mpaka kwa kiwango gani? Kwa mfano kwa mfano wewe ni mwanaume, umesema tabia zenu ambazo hazibadiliki, na ni kiwango gani ambacho mtu anapaswa kufika aseme hapa sasa nimevumilia ya kutosha?
Kunywa maji moto.
Utakunywa mpaka lini?
Hakuna kiwango kimewekwa kwamba ikifika mahali fulani vumilia, toka uende. Mimi kitu ambacho nakwambia, unajua unafaa uishi na mke, muishi pamoja kama mke na mume, ambapo mkitembea inafika mahali mkitembea watu wakikuangalia na wanaona kwamba nyinyi ni mandugu. Anasema kwamba wewe mke amechukua sura yako na umechukua sura yake. Yaani sasa hata ile ya kwamba huyu mtu akisema kwamba huyu ametoka sehemu fulani, ameoa mke ambaye kutoka sehemu fulani, hamna kitu kama hicho. Ile kitu naweza nikasema kwamba alivyosema mjomba ya kwamba wakati unaoa jiulize kwa mbona ninaoa.
Aha.
Na hilo swali wakati kijana bado ni barubaru hawezi kajiuliza hilo swali. Ila anaweza akajiuliza hilo swali ikiwa aliekezewa elimu ya ndoa kupitia elimu ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndio ataoa kama amejua ya kwamba mimi sasa nafaa nioe.
Aha.
Atakumbuka baba yangu alikuwa ananiambia hivi, babu alikuwa ananiambia hivi, nilikuwa nikitembelea mjomba alikuwa ananiambia hivi. Sasa yale mafunzo ambapo kijana amefunzwa akafukwa vizuri sana, akatunzwa nazo vizuri sana, wakati ambapo amefika ameshika mkono ya mtoto mwenyewe, anajua ya kwamba niliambiwa, na atakuwa akiona mfano, maanake baba yake pia vile vile lazima awe mfano bora.
Aha.
Aone kwamba babangu alikuwa anaishi na mamangu hivi, mamangu hakuwa punching bag. Naye mamangu hakuwa chiriku kwa babangu. Unaona?
Sasa kuna maswali zingine ambazo pia sisi wenyewe ndio tunazua katika ndoa, ndoa inakuwa chungu. Kwa mfano mimi nimekuja nimechelewa ama nimekosea kitu kidogo, mwanamke nafaa tumia akili ya kujua kwamba wakati nataka pesa kwa jinsi alivyosema mama, nataka pesa kwa huyu mume wangu, nitatoa pesa aje?
Naam.
Soma mume ambaye uko naye. Unajua sisi wanaume hatufanani, tuko tofauti. Kuna wale ambao ukimwomba pesa kama ana atakwambia kwamba mke wangu leo niko chini na nini. Na kuna wale wanaume ambao wanaona kwamba hao hawawezi kosa na hawana. Na yeye anakwambia mimi na ana. Sasa ukimwambia kwamba kuna deal napiga itaiva hivi karibuni. Kuna deal. Unaona?
Kuna kitu nangoje.
Kuna kitu nagojea. Sasa wewe ukishajua kwamba mume wangu yeye mambo yake ya no hakuna, yeye wana no. Na uwezi ukafurahisha kila mtu, hata mke wao ambao unaishi na yeye uwezi mfurahisha kuanzia Januari hadi Januari. Kuna wakati mtu ukosa, hata serikali inakosa inakopa. Sasa wewe utatoa wapi hiyo ambazo unaweza kufurahisha mkeo? Sasa inafaa mkeo ajue kwamba mume wangu akinyamaza najua ana. Sasa ukimuomba kwamba baba fulani, mimi najua leo nilikuwa naomba nataka hela kwenda salon, naomba hela kwenda kununua nguo, naomba hela nini. Ukiona amenyamaza, siku atakupatia. Useme kumbe hakuwa nao wakati huo. Na kiwa nao wakati huo anatoa anakupatia.
Aha.
Mwingine naye atakwambia kwamba mimi ndio hata afadhali wewe, mimi ndio niko chini kama panya ya kanisa. Sasa inafaa ujue nini panya ya kanisa.
Unasema
Sasa inafaa ujue kwamba mimi naishi na nani, mume wangu ni mtu aina gani?
Na wewe mwanaume unapaswa pia kujua mume wako, mke wako.
Kuna naam, nyumba. Nancy, naomba unielewe, hata kama umeachana na mjomba, naomba unielewe. Nyumba ni yenyu.
Aha.
Si ya watu.
Mwanamke, nyumba ni yenyu nyinyi wanawake, sio yetu.
Aha.
Wewe wakati umeolewa umeweka kwa hii nyumba, mwanamke huwa anafaa asome haraka sana.
Naam.
Ndio maana wakati mnatongozwa mwezi mkasema I love you haraka.
Ndio nauliza kwa nini huwa watu wanasisitiza tu wanawake ndio wanapaswa kusoma tabia za mwanaume, na nyinyi wanaume huwa mnasoma tabia za wanawake, mjue wakati Nancy amenyamaza hivi anataka pesa.
so ukinyamaza wataka pesa.
Si unasema hata sisi tusome tabia zako, nyinyi huwa mnasoma tabia.
Mwanaume ni mtu wa kunyamaza. Hiyo aliumbwa hivyo. Ukipata mwanaume ambaye anaongea ni 1 kati ya 10, lakini wanaume wengi ni watu wa kunyamaza. Mwanamke anaongea maneno mengi kwa siku kuliko mwanaume. Unaona?
Hiyo si tatizo. Wewe kama mwanaume pia mnapaswa kujifunza kujua mke wangu akifanya hivi, mke wangu akinyamaza, mke wangu akiongea sana.
Sasa kuna tofauti kubwa, ni kama ardhi na mbingu. Mwanamke yeye mwenyewe ndio kuna akili ya kujua mmeo ni mtu wa aina gani. Kwanza wewe unafaa uulizwe, mtu akakutana naye kwa barabara akuulize mmeo anapenda nini. Inafaa kwa hiyo siku wanaume hapendi pesa.
Pesa.
Wanaume nyinyi ndio mnapenda pesa.
Wanaume tunapenda kupepeta, ipepete ipepete.
Ehe, sasa hapo ndio kitu tunapenda.
Ah.
Sasa wewe kama mke,
Na dozi
wewe kama mke inafaa ujue ya kwamba mume wangu anapenda kukula hichi chakula, mume wangu hafai kujaziwa chakula imejaa hadi inamwagika, mume wangu hafai apendi chai. Sasa wewe kama haujui umeulizwa ama kwa mfano umeenda safari kwenye mashambani, wewe unaacha watu wengine ndio wanaserve mume, unaulizwa atakunywa hii amalize, yeye upenda nini kukula? Wewe unasema mimi sijui, mpatie tu chochote. Basi wewe hufai kuwa mkewe. Inafaa ujue. Tena wewe ndio unasema kwamba hiyo atamaliza, wacha nimpakulie hivyo. Hiyo hata shiba. Namjua baba fulani. Lakini kama kuna mwingine anatoka nje anasema kwamba nadhani baba fulani mimi najua msichana wa kazi. Ndio maana unaona kuna serikali inabadilishwa. Unaona CCM inakuja kwa nyumba. Kwa sababu sasa wewe umeacha ile mwanya ameingia yule, na hizo ni vitu zinaleta mgogoro katika nyumba. Kwa hiyo wewe kama mtoto wa kike inafaa ujue kwamba huyu mume wangu ako hivi na anapenda hii hivi. Mwanaume ni remote. Ukijua jinsi anavyotaka kuishi, utamwambia akisimama amesimama, kaa kaa hivi, pesa anakuambia pesa ndio hii, pin ndio hii, nenda utoe pesa na nini.
nabonyeza tu.
Sisi ni wafalme, hatuongei mengi. Tukiwa kwa nyumba sisi ni mabubu.
Sawa, mkwe tu mabubu but mtoe pesa. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, usiende mbali. Tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Nancy wawe mabubu.
Leo tunajadili kuvumilia au kuachana, ipi njia bora ikifika pabaya. Na mtazamaji pia endelea kuchangia mada hii na tuweze kusoma maoni yako at KBC Digital na KBC Channel 1 tunapoendelea na mduara wa Maliwaza.
The men and women in boots. Their core mandate: to defend and protect the sovereignty and territorial integrity of the Republic of Kenya. Their bravery knows no limits.
Make a man go through the wall without breaking the wall.
Laziness, it is not in our vocabulary.
But what are their stories, their tales? Military Tales, every Saturday at 9 p.m. with Ben Troy Joe.
Aloniza kanilea, kanifunza kila jema.
Kinyume na mitazamo potovu, wanawake wengi huchagua kuvaa hijab kwa hiari kama ishara ya uhuru na kiroho na uhuru wa kujieleza. Ni uamuzi wa moyo, si wa shinikizo.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika hadithi akatuambia, ijtanibu sab'a muhabikat, jiepusheni na mambo saba zenye kuangamiza watu. Na miongoni mwa hizo mambo saba akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni ashirku billah, ni mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Hivyo basi njia rahisi ya wewe kujikinga kutokana na shida na dhiki na balaa ni kusoma Suratul Falaq, Suratul Nas na Suratul Ikhlas. Sura hizi zitakukinga wewe mtazamaji wetu kutokana na shida ambazo zitakukumba katika maisha yako.
Pepo ya dunia, pepo ya dunia.
I am joined by three phenomenal gentlemen who are pushing past stereotypes, who are turning pain into purpose, and who are redefining what it means to be a father.
Fatherhood is amazing. That's the one thing I must say about fatherhood.
I enjoy just to connect with my children. So playing it forward, but also shaping them for the future.
I became a single dad 9 years ago now. And that is the time you really understand, one, the role of a woman in a house. I think for me, the biggest surprise was that fatherhood is more about presence than provision.
Don't Google everything. Go and ask, because fatherhood in the US, fatherhood in Ukambani, fatherhood in Samburu is different.
Honor is your character, that you build your character in such a way that your children would want to be like you.
Every morning he would come in with a rose flower. Yeah, he picked rose flower from around A very fresh one.
A fresh one.
So, okay, of course I would see it, okay, the next day, okay. And then we used to go for lunch in the neighborhood. So he ensured that as we ate our githeri, he bought an avocado. I love avocados.
Avocado.
The first visit, you know the Kikuyu customs, you have to go and kuhanda ithige, yes. Mwate na harika, all those whatevers. So the first day, tukasema pia tunataka bibi, tunataka harusi.
In his mind, hata he did start ironing pale chini kwa magoti. Nga sema kutoka na the whole piece of the trouser.
Tetaga nyamũ cia gĩthaka mwendwa rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku.
In a world where news is ever-changing, staying informed is more important than ever.
Join us every week on News Check, your go-to show for the latest in current affairs, breaking news and in-depth analysis.
A warm welcome to KBC News Check.
From politics to global events, we bring you content that matter to you.
We are not just speaking about the governance and how we want to see it, but want to actually participate.
Get your facts, hear from the experts, and really understand what is happening around you.
We need to change our system first.
You have to do the impossible to make sure the message is home.
Stay ahead, stay informed, stay engaged.
Will these people, everybody agree?
Just listen to me.
Let's give him a chance to clear the air.
Catch News Check every Tuesday and Wednesday from 10 a.m. to 12 noon, only on KBC Channel 1.
Unaendelea kutazama Kudzacha, sehemu ikiwa ni mduara wa Maliwaza, na tulikuwa tumekufahamisha kuhusu mada yetu leo ambapo tunakuuliza kuvumilia au kuachana katika mahusiano. Je, ni ipi njia bora ikifika pabaya? Je, ni ipi njia bora ikifika pabaya? Na mtazamaji, kama kawaida, endelea kututumia maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook at KBC Digital na at KBC Channel 1, na bila shaka tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na mduara wa Maliwaza. Nikuje kwako Rashid, kuna hoja ambayo Abdalla amesema kuwa ni bora mwanaume aweze kujifunza tabia za mke wake ili tuweze kuepuka mvutano katika ndoa ama mahusiano na tuepuke kuachana ama kuvumiliana. Je, ni bora pia wanaume waweze kusoma tabia za wanawake? Ni kwa nini jamii huwa inasisitiza tu wanawake ndio wanapaswa kusoma tabia za wanaume?
Na hapo Nancy ndio tunakosea, kwa sababu ndoa ni watu wawili. Ndoa ni mke na mume, na hakuna mmoja ambaye yuko special. Na hili pia ni kosa ambalo tunalifanya hususan sisi waume. Okay, ndio vitabu vya dini vinasema kwamba mwanamume ndio msimamizi wa familia, yeye ndio msimamizi wa kina mama, lakini haimaanishi kwamba huyu mwanamke hana haki zake katika ndoa.
Naam.
Ana haki, haimaanishi kwamba mdomo wake ushonwe. Pia ana nafasi ya kuweza kufungua mdomo wake kihekima na kuashiria jambo fulani ama jambo fulani. Hili swala la kwamba mimi ndo nafaa nikusome wewe Nancy, hapana. Sote wawili tunafaa kusomana, kwa sababu naweza kuwa siko, lakini ukaulizwa kitu kuhusu mimi, kama hujanisoma huwezi jibu.
Naam. Ukweli.
Mimi pia vile vile pia naweza kwenda mahali mke wangu ampotea tangu juzi, nasikia kwa mwanamke huko ampatikana, nikaulizwa tu, hebu tuambie tabia moja ya mke wako ndio tujue kama ni yeye.
Aha.
Kama siku kusoma Nancy, nitajuaje tabia? Mke wangu bana yeye apenda, basi si yeye huyu, huyu hako na ana tabia hiyo. So kiufupi, mume mke, kila mmoja anafaa amsome mwenzake tabia ndio ajue atakabiliana naye vipi.
Naam.
Na mimi nitakubaliana na swala la mama. Unajua ndoa Nancy ni siri, ni mimi na wewe.
Aha.
Mimi na wewe ndio tulipendana, sio?
Kabisa.
Kwa hiyo chochote kitakachoharibika between mimi na wewe, sisi ndio wa kwanza tunafaa kusuluhisha lile tatizo.
Aha.
Kwa sababu pia wakati mwingine Nancy, tukisema tuwajulisha watu wengine, it's like tunatoa aibu zetu tunawapatia watu wengine.
Uko nje.
Okay, tunaweza sema Abdalla ni rafiki mzuri, tukamwambia shida yetu, akaenda akaipakaza mpaka ukashinda, lakini mimi si nilimwambia Abdalla kwa sababu nilimwona namuamini.
Kila mtu.
Abdalla natumia tu mfano, si wewe. Namuamini, tunaweza fanya hivi na hivi. Sasa hizi stories zimfika vipi kule? Lakini bado Nancy, nitasalia pale pale. Ndoa ni muungano wa watu wawili. Nancy, ukitoa shilingi 5, mimi nitoa shilingi 5, tunasonga mbele.
Kabisa.
Yeah.
Okay, jukumu la kutoa ni mimi, lakini wakati mwingine kama ninalemewa, nakwambia mke wangu, unajua ninalemewa, au sijali mume wangu, hapa nina mbili zitasaidia na wewe, basi unaisaidia ukipata jaliza.
Yeah.
Mke wangu juzi si unilipa mbili, mimi ninazirudisha hizi mbili, afu hizi mbili wewe nenda kajivinjari.
Okay. Wekake.
Kabisa. Nikuja kwako Bi Maliwaza kuhusiana na ile swala la kutatua masuala katika mahusiano ili msiweze kuachana ama msiendelee kuvumilia. Tulikuwa nadhani kwa mada ya wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia mambo ya, ama ile wiki nyingine tulikuwa tunazungumzia mambo ya kuwahusisha watu katika ndoa ama uhusiano ili kuweza kutatua matatizo ya ndoa. Lakini kumbuka kuna matatizo ambayo nyinyi wenyewe wawili hamwezani nayo. Kuna matatizo ambayo yatawashinda.
Kivipi?
Kama kwa mfano kuna kitu kimetokea, kama labda wewe hujakuwa ukikuja nyumbani, nitakuwa sasa ni wewe nikikuuliza kila wakati kwa nini unakuja saa 6 usiku na haubadiliki, si lazima nitatafuta usaidizi.
Kabla hujatafuta usaidizi, kuna methali hapa iko. Wanaume wanajua sisi ni watu wa midomo, tunaongea mengi.
Aha.
Kwa hivyo wewe ndio pale nimesoma kitu kwa Rashid, mjue mke wako na mjue mume wako. Hujue saa zuri la kumuuliza mume wako hilo swali, kwa nini umekuja nyumbani kuchelewa?
Naam.
Ukimuuliza saa nyingine, wengine wauliza tu, kwa nini ulichelewa? Kwa nini? Labda alipata kibarua na yeye ataka kutafuta, mupige step pale mbele, muende mbele. Lakini wewe vile utaliuliza mpaka utamchukiza huu mume wako. Labda aliona nyumbani naenda kufanya nini na kuna overtime, ama kuna mtu atakanimshikie nafasi yake alafu anipe kitu kidogo.
Naam.
Pale si lazima umwambie bibi ati leo nania yuko kazini namfanyia ndio tuendeleze. Utakuwa mwanaume hujajisimamia kiume. Unataka siri nyingine, sio mama azijue haraka takudharau.
Naam.
Kwa hivyo unatafuta mume wangu wakati gani wa kumwambia jambo. Ni wakati ule ana furaha, ama ni wakati ule anapumzika, ama ni wakati ule akiamka kutoka kitandani nikimwambia atafurahi kwa sababu ashapata dozi, achekacheka pale asikia vizuri, ndio uwe mwenyewe ushampima ukajua wakati wa kumwambia. Ni vizuri sana ujue wakati wa kumwambia mume wako. Mambo ya nyumba yatakuwa rahisi sana, maanake wewe ukimwambia yeye atalichukulia maanani, ataona nimelala wakati kadhaa, labda kazi ama wapi, mke wangu hajaniuliza na hajachukia, ananiandalia kama kawaida.
Naam.
Kwa hivyo mimi nabidi nikae chini nimweleze mimi huwa nimechelewa wapi. Kwa hivyo za kuambia usione ajabu mimi nikichelewa mama. Sitaki kupata kipusa mwingine. Wewe ndio roho yangu, wewe ndio shingo ya upanga yangu. Mimi huwa kibarua, saa ingine nikaona tufanye hivyo angalau tutoke labda nyumba kukodisha, angalau tujidumu kimaisha, tuombiombi. Kama vile Abdalla anasema uchumi utazidi, lakini namwambia Abdalla uchumi hauzidi, ni corruption. Kama ndani ya nyumba sasa hiyo wewe ukimleta bwanako juu ni corruption unaleta, unamvunja mguu asitafute kuziba lile pengo lenyu kusudi msiachane. Kwa hivyo Abdalla, sio maisha, sisi wenyewe ndio tunafanya maisha yawe magumu. Lakini tukikata corruption, twende vile mwelekeo unatakana, maisha ni kitu bora kabisa, na Mungu atafurahi, na ambapo mkimuhusisha Mungu aone hawa hawadhulumiani, hawawatengi mayatima, hawatoi fujo fujo kiovyo ovyo. Kwa hivyo wacha nibariki ndoa hii idumu na niwaruzuku riziki.
Na kama mwanaume ndio mwenye matatizo sasa, unajua wakati mwingi wanasema wanawake ndio tuna mdomo mrefu, tunawafanya wanakasirika, hawaendi kazi.
Tunaongea sana. Tuliumbwa hivyo, nataka na wajue kwanza.
Kwa hivyo wasilalamike.
Kama hujajua wewe, wewe ukishaolewa unajua tunakosea nini.
Naam.
Mshampata Rashid mkafikishana pahali sasa mmependana, ama Abdalla ikafika pahali ikawa mwakaribia kuoana. Jitoe kimasomaso, mwambie mwenzangu, mimi unakimbia hivi kutaka kunioa, mimi sitaki kuudhiwa.
Naam. Aha.
Unamwambia mapema, mimi sitaki kuchekwa na wanawake wengine, japo we jitahidi, hata kama nitakuwa nafuu usiku, lakini wanaona mume wangu amejitahidi. Hakuna kitu kizuri kama mwanamke kuona mume wake anatoka na kwenda kazini. Hata kama una kazi unatoka unakwenda kutafuta kibarua.
Aha.
Mwanamke umempa ile kujinaki na kusikia, hautamwambia kitu chochote akose kukwambia.
Kabisa.
Ndio unapata wanawake wengine mume wake ana shati moja na suruali moja mpaka unashangaa. Akiingia toka kibarua, na mke wangu nimepata hizi, tufanyeje? Hakuna shida, tanua kipande cha sabuni akufulie. Hakuna mtu atawauliza mbona mume wako yuko bedroom ataka nini. Utamwanikia usubuhi, akiamka umepiga pasi, mpaka watu wakwambia bwanako uwa smart, na nguo ni ile ile. Umejaribu kuziba ufa na umejaribu kustiri ndoa yako izidi. Unaona wewe mke si wa mdomo mkubwa, uondoke pale useme na mimi mwambie nimemnunulia sare dazani moja. Unakata maneno kule na huku, na mume wako akisikia hivyo umemweka kiwango cha juu, atatafuta. Na unapotafuta hukosi.
Na mtazamaji pia kumbuka kutupigia simu na tunaweza kuchukua simu yako hapa kwenye studio uweze kuchangia mada yetu ya leo ambayo iko pale kwenye runinga, ikiwa nambari ni 0716103301, 0716103301.
Hazikukuti kitandani.
Tupigie simu hapa kwenye studio na bila shaka tutaweza kuchukua simu yako na kusikiza maoni yako kuhusiana na mada ya leo. Nikuja kwako Abdalla Mambo, hilo swala tu la kuweza kutafuta ushauri kutoka nje ili angalau msiweze kuachana ni bora.
Naam. Ni bora na si bora. Nitarudia tu pale vile mama alivyosema ya kwamba wajua kabla hujaenda nje kutafuta ushauri.
Abdalla, shikilia hapo hapo, twende kwa kina Nancy. Richard kutoka Keroka, Kisii, maoni yako ni yapi kulingana na mjadala?
Nakusikia lakini wewe inakata, lakini sijui network mbaya, lakini wache nisimame mahali pazuri. Umenipata?
Tunakupata Richard, endelea.
Halo?
Kupata? Haya, mtazamaji, basi Richard amesepa, sijui amemuona Onyancha. Lakini ni hivyo mtazamaji, nambari yetu hiyo hapo 0716103301. Tutumie maoni kwenye WhatsApp na vile vile pia tutupigie simu mtazamaji, tuambie, je, kuvumiliana na kuachana ni ipi njia bora ikifika pabaya? 0716103301 na pia tutumie ujumbe kwenye WhatsApp. Kwako Nancy.
Naam.
Abdalla Mambo alikuwa hajamaliza hoja.
Uko huko eh?
Tukirudi, unajua masuala za uchumi pia hufanya ndoa pia kukuwa na mgogoro.
Aya, kuna mtazamaji mmoja anaitwa Juma, kumradhi Abdalla, tena leo kinakuangukia.
Halo.
Hello. Hello.
Halo.
Karibu sana Juma kutoka Mumias. Juma. Hello Juma.
Halo.
Yes, endelea, tunakupata ndugu yangu, tunakupata, endelea.
Vipi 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 jamaa?
Poa sana.
Nashukuru.
Ijumaa karimu kwanza.
Kwako pia umemwona Onyancha lakini?
Bana naona kabisa.
Safi, haya maoni yako ni yapi?
Sasa unajua ndoa ni kitu ya muhimu sana. Na haifai kwanza kuanza kutafuta vitina nje na nje kuingiza katika ndoa. Manake ndoa ni kuvumiliana, lakini kuna yale ya kuvumilia na sio ya kuvumilia. Manake usije ukavumilia vichapo nini, hapana. Ikifika kabaya hakuna ndoa imekataa, unatafuta ushauri katika wale ambao ni wale wakuu wa dini, wale mashehe, unaenda unatafuta ushauri pale ukusaidie. Si vyema kuchukua hatua mikononi mwako alafu wewe unaamua kutoka ile ujui makosa ya mwenzako. Lazima ujue kiini cha kwa nini huyu mwenzako amefanya hii, inakuwa ni bora zaidi. Hayo ndo maoni yangu.
Asante. Asante Juma, asante sana Juma kutoka Mumias. Tunashukuru kwa maoni yako. Na amezungumza mambo mazuri kweli.
Sana. Sasa ile kitu kwa nasema zamani ukutukuja kutoka kwamba buffalo ilikuwa inatoka sumni.
Na mshahara ilikuwa shilingi 10.
Ilikuwa shilingi 10. Unaona? Lakini sasa hii buffalo yenyewe nakwambia kwamba kama uko na 100 hiyo ni buffalo peke yake.
Kweli.
Hautakunywa chai ya maziwa sukari bado. Ndio maana yake nilikuwa najaribu kusema kwamba hakuna siku ya kwamba gharama ya maisha itaenda chini. Turudi tununue buffalo shilingi sumuni ama tununue nini, itazidi kuwa juu zaidi na zaidi. Maana yake tunajaribu kuingia katika dunia nyingine, ulimwengu mwingine, teknolojia imebadilika. Sasa wakati ambapo mtoto wa kike anaolewa na ingia katika ndoa, ajue ya kwamba ile kitu nafaa nifanye, ninafaa nisaidie huyu mume wangu ili tupate kupiga hatua mbele. Naye mume vile vile inafaa akae akijua kwamba awe tayari kusaidiwa, naye pia afanye kazi kwa bidii ili apate kujisaidia katika hali ya uchumi ili wapate kuendelea mbele. Na ukiangalia katika wanawake, Biblia imetaja wanawake mara nyingi kuliko wanaume.
Aha. Wacha kidogo tumchukue Richard tena, ameweza kurudi. Richard, kama unatupata, karibu kwenye mduara.
Nimewapata sasa.
Maoni yako ni gani?
Maoni yangu tasema hivi. Ukiona kwa nyumba kama mmekosana na mtu na mtu mrefu,
Naam.
wewe ni heri umwambie wewe toka nenda, ama wewe mzee utoke kabla ya kushikana nguo mpigane. Unajua ndio siku hizi unaona watu wanapigana kila siku, ni kama mtu anauliwa kimajeso. Kwa hivyo ukiona kama imekuwa mbaya, wewe mwambie pita nenda, ama wewe utoke, asira yako asira kidogo unajua hapo, ukirudi unarudi ukiwa normal.
Kwa hivyo afadhali kuachana.
Lakini mkiendelea kubishana maneno hapo, mmoja wao ataumizwa. Ni heri uongee bibi aende, ama bibi ukiona kama imezidi uende kwenu kabisa, upoze akili, kwa sababu nasema siku hizi unajua mtu akikwambia itakuwa usisimame. Akisema mara tatu ndio huyo anabeba kisu ama amebeba panga na kupiga. Kwa hivyo ukiambiwa ndio toka, wewe toka tu, nenda kabisa. Asante sana.
Asante.
Asante sana. Ehe, Abdalla, hoja yako hii leo tumeisikia in 10 parts.
Naam. Yeah. Sasa ndio maana yake unapata kwamba Mungu anasema apataye mke mwema, mke mwema anatoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Hakuna mahali amesema kwamba mwanaume mwema anatoka kwa Mungu. Kumaanisha mke Ni kama daktari. Wakati umepata mke mwema, hata kama wewe ulikuwa mbaya, ulikuwa aje, mke kuna nguvu, atakuja, anaweza akakubadilisha. Mke anaweza akakujenga na anaweza akakubomoa. Na tena akaja akasema ya kwamba
Lakini wewe mwanaume tu ni mzima mwenye akili, unabomolewa aje?
ndio maana unasikia ya kwamba mwanaume akifanya lolote kile kizuri, nyuma yake lazima kuwe na mke. Mwanamke ili apate kuendelea, nyuma yake lazima kuwe na mke.
Aha.
So mke, kazi ya mke ndio kubwa sana ya kusoma mme. Mwanaume anakuja na kuwa akishakuwa anakupatia mamlaka, anakupatia idhini ya kuchukua hata title deed, anakupatia cheti cha ndoa anakupa. Unaona, utawale hii boma yake, utawale hiyo nyumba yake. Ndio maana ulisikia mama akisema kwamba hata wazazi kuingia katika hiyo ndoa kuna uwezo mkubwa sana kuharibu hii ndoa. Wewe ulikuwa na huyu mtoto tangu toka azaliwe.
Abdalla, leo umelala wapi? Ignatius kutoka Bungoma.
Bungoma na Mwacha.
Karibu sana.
Karibu.
West Sang'alo Ward. Asante, karibu.
Ignatius.
Yeah.
Ni kama alikuwa anazungumza na mtu mwingine.
Ndo nasikia.
Tutamrudia tena na Abdalla.
Sasa ndio maana nilikuwa nasema ya kwamba mke ana nafasi kubwa sana katika familia, katika ndoa, kubadilisha mme, kuijenga ndio kazi yake.
Naam.
Ndio maana unasikia kwamba mke ana kwao, kwao ni mahali atazikwa. Yeye anaachana na wazazi wake huko, na akutane na wewe muwe kitu kimoja, ili alete mabadiliko. Cha msingi alete mabadiliko. Na mtu asikia wanafanya kazi kubwa, lakini chini chini utasikia kwamba ni fulani na amefanya hii, ni mimi nimefanya, ni fulani amefanya hivi. Hapana, hata kung'ara kwa mwanaume, hata kunawiri kwa mwanamume ni nyie. Waona, ndio maana yake inasemekana kwamba mwanamke anafaa asome mume jinsi alivyo.
Abdalla, kumradhi.
Nimemaliza.
Stanley kutoka Bungoma.
Nilikuwa nataka kwanza nisalimie mama Maliwaza, huyo mama wa siku nyingi katika kipindi cha Mzochwang.
Mama, inua mkono, umesalimiwa.
Ule mama na ana nguvu sana ule, siku zangu nikiwa mdogo 1996 mpaka leo nafurahi kumuona sana.
Mashallah, mashallah.
Mama alikuwa akinwa maji ya uzima ndio unamwona ako na nguvu hivi.
Ya uzima.
Mama aishi siku nyingi ule mama Maliwaza ule amenipendeza mpaka saa hii namwangalia.
Amin, amin, inshallah, inshallah.
Kwa hivyo nilikuwa nataka kuchangia hivi, mimi ni mchungaji na nilitaka kusema mambo yote lazima tuwe na katika hali ya kuvumiliana. Tunaweza vumiliana tu katika maisha na siku nyingi, kwa sababu hakuna vile kila mtu ametoka kwake. Mama amezaliwa huku, mume ametoka huku, kwa hivyo hatukuzaliwa pamoja. Na katika hiyo hali lazima kila mtu aanze kujifunza kukaa na mwenzake. Maisha ya pamoja si magumu na tena si rahisi. Kwa hivyo ukiamua tu ya kwamba ulitaka kuolewa au ulitaka kuoa, basi wewe utaenda hivyo hivyo. Kwa sababu ukisema sasa maisha ikiwa mgumu rudi nyumbani, dada yangu, ndugu zangu wale mmekaa hapo, utarudi nyumbani mpaka lini? Haya, wale watakaofukuza mke watafukuza wake mpaka lini? Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho tunakuja kukaa pamoja tu katika hiyo njia ya kuvumiliana, maana hata hapo kuna watoto. Kwa hivyo msema maisha yamenishinda leo, uondoke, utaachia nani watoto? Haya, mume akisema maisha yamenishinda, fukuse mke, ataachiaje watoto? Watoto watakaa wapi? Kwa hivyo ni jambo la kuvumiliana pamoja, na katika hiyo hali ndoa hujengwa na inaanza kuwekwa na ingredients, vitu vidogo vidogo, hiyo upendo. Hata kama una wewe ni maskini, basi mwenzako anakuelewa, huna kitu, na unakaa katika hiyo hali, na ninaona ya kwamba mambo itakuwa salama. Kwa hiyo asante kwa mjadala huu mzuri ambao unatusaidia sisi watu.
Asante. Na Nancy, kuna hoja mbalimbali zimetolewa, cha tuzipitie kabla muda kwenda.
Naam.
Mtazamaji, ni saa 3:25 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Tunazungumzia maswala ambayo yanakusaidia wewe kujenga boma lako, yanakusaidia wewe kujenga jamii yako, kwa sababu haya mambo endapo tutayaficha, basi kutakuwa na uozo mkubwa sana, lakini endapo tutakaa kwenye mduara na kuyajadili kwa njia moja ama nyingine, wewe unayetutazama umeathirika kwa njia moja ama nyingine. Labda ushauri wa Nancy, wa Abdalla, wa mama, wa Rashid unaweza kukusaidia kubadilisha mtizamo. Ndio maana lengo la kipindi Kudzacha na mduara wa Maliwaza. Lakini kwa sasa wacha tusome jumbe zenu. Mmoja anaitwa, anasema anatazama kutoka Kitale Kiminini. Heri kuachana kuliko kupoteza muda ukiona kuna other option. Hakuweka jina lake. Mwingine hapa anasema morning, Kulingana na mimi, naona kuvumilia itakuwa njia bora, kwa sababu mtu anaweza jirudia na akabadilika na nyumba ikawa tena kama heaven, yaani pahali pazuri sana. Mwingine anasema, ameandika Kiingereza na Kiswahili, the issue of family is not easy. Anasema swala la familia sio swala rahisi au jepesi. Us men, sisi waume, we die earlier because of family stress. Tunakufa mapema kutokana na mawazo ya familia. Sisi ni kama punda. Bibi akikusumbua, heru muombe Mwenyezi Mungu akupatie mwingine, juu yeye pia alikupatia ya kwanza. Haya, mwingine hapa katika ujumbe wake anasema akufukuzaye siku zote hakwambii toka, ni kwa matendo. Matendo yanaweza kuleta kifo, kukuletea kifo. Ni heri tengana mapema. Anasema mimi naitwa Pasta Makoha kutoka Kakamega. Mwingine hapa anasema mimi naona kama umeshindwa, heri utafute mapema penye unaona utakuwa sawa kuliko kupotezeana wakati. Na tena kuna kuvumiliana kulingana na kosa. Si kila kosa ni kuachana. Anasema naitwa DJ Fire ndani ya Ntimaru, Maroa Gati, Migori C. Oh, Migori County. Mwingine anasema good morning, naitwa Festus Kiplimo Yego kutoka Elgeyo Marakwet Chesoi. Maoni yangu kulingana na mjadala wenu. Anasema seeking advice from outside is a yes or no. Anasema kutafuta mashauri kutoka nje ni sawa ama si sawa. Anasema sometimes we seek advice from people who never use same advices to help themselves. Wakati mwingine tunatafuta ushauri kutoka kwa watu ambao hata huo ushauri wao wenyewe hawautumii. Anasema one told my lady, kizungu kikali. One told my lady that she's not supposed to give birth to more than 3 children. She Nancy hapa lopa na kazi.
Ehe.
Anasema she himself has more than 6. Okay, umepata hiyo?
6.
Anasema kwamba mmoja alimshauri mke wangu hawezi kuzaa watoto wangapi?
Asizae watoto watatu
Watatu. Lakini yeye mwenyewe ana watoto wangapi? Ana
sita.
Ehe.
watoto wa 6. Jamani, andikeni vizuri, lakini asanteni. Haya, mwingine hapa anaitwaje? Hello guys, mimi naitwa William Mgeni kutoka Dar es Salaam, Tanzania, na watizama mnafanya kazi nzuri. Anasema siku zote mwanamke ndio anajenga nyumba kama alivyosema Abdalla.
Asante.
Watoto wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukifika sehemu mama amesema basi, ukatafuta suluhisho ukashindwa, kubali tu, kwa sababu kuanzia hapo ni matatizo. Nancy, hizi jumbe ni nyingi, lakini nawe nikupatie fursa uzipitie za kwako.
Kuna Millicent kutoka Eldoret anasema every marriage is worth fighting for but not dying for. Usikufie huko kama vile alisema mama, ukiambiwa utaona usingojee kuona. Na kuna ambaye anasema niko na mwanamume huyu ana swali, huyu nitasoma mwisho ndio Bi Maliwaza aweze kumjibu. Kuna mmoja anasema inategemea ni makosa aina gani itafanya wanandoa waachane ama wavumiliane. Mimi ni Evans Miruka kutoka Etago, Kisii. Na kuna huyu wa Kiminini ulikuwa ushasoma, kuna watu wavumiliane. Mungu aliumba mume na mke na akasema si vyema mtu kuwa peke yake, hata wanaoacha bado wako mbioni kutafuta tena, na wanaoteseka sana ni watoto waliopatikana kwa ile ndoa. Walumbe Fred kutoka Kitale. Na kuna ule ambaye anasema mkiingia ndoa baada ya maombi na hakikisho kutoka kwa Mungu kuwa huyo ndiye mbavu yako na vice versa, then there's nothing you can't solve. Tusiingie kwa ndoa bila hili, bila hakikisho ama maombi. Na sasa kama huyo ambaye ako na sita, kwa hivyo mbavu zake ni sita.
Watoto ama si
Mwili lazima ana wake sita na wasichana sita, kwa hivyo huyo alitolewa mbavu sita. Wacha kuna mtu ana swali hapa Bi Maliwaza. Niko na mwanaume mwenye hataki kujituma kabisa, kama sijatoka kwenda kazi hatuwezi kula kwa hiyo nyumba. Wallahi mtoto hawezi soma, yeye yupo tu. Sasa mtu kama huyo utavumilia ama utamwacha? Sasa hii ni 9 years kwa ndoa.
umevumilia tayari.
Hajaandika jina ama tayari ashavumilia.
Tayari amevumilia.
So aendelee tu.
Ana watoto wangapi?
Amesema ana watoto, hajataja namba ya watoto lakini inaonekana ana watoto.
Unajua Nancy, ukitaka kuganga chochote ganga mapema. Hakumjuza huu mume wake ubora wake.
Nani mwanamke hakumjuza?
Kwa sababu leo hii hao wanataka msukumo,
Lakini Bi Maliwaza, jambo la kawaida tu, si unajua hii ni school fees, hii ni chakula, hii ni rent.
wanataka msukumo.
Tena mnasukuma aje?
Ngoja Nancy nikwambie, na kusema msukumo ndio unaleta ili penzi likae na ndio tutakuwa tutatengana.
Naam.
Unakaa tu unamuuliza huu mume wako, hawa watoto tumezalia nani? Hamjazaliwa na wazazi wenyu, alafu kwa mfano huyu bibi chochote kimpate, au watoto watasaidiwa na nani kama bibi bwana ajitumi? Kwa hivyo sio wewe utarudishia mamako tena kukulelea, ni yeye engetia mkazo kwa mume wake. Angalia maisha yetu, ningekosa kuzaa ungesema ungenirudisha kwetu kwa sababu sizai. Wewe unataka tuzae, lazima tushikane mkono mimi na wewe tuweze kujuza vile hao watoto wataishi na vile hao watoto watasoma. Unampatia mfano wa leo na kesho. Hakuna mtu ana agreement na Mungu.
Naam.
Leo hii huyo mke akitoka, nani atachunga watoto? Kwa nini hao watoto hawajaleta
Si anajua utaenda nao. Si wanaume wanajua utaenda na watoto.
ufe nao?
Wewe ushaona wanaume wanaenda na watoto?
Ngoja nikwambie Nancy, labda hujanipata vizuri vile nimekwambia.
No.
Leo hii kuna ugonjwa, kuna uzima, kuna kifo. Mwanamke unatakana kila wakati unamjuza mume wako hivyo, kuna uzima, kuna ugonjwa, kuna kifo. Labda wazazi wangu wamezeeka, hawataweza tena majukumu ya kulea, ama wazazi wako hawataki ulezi, lazima hao muyaeke kwenye mjadala mkikaa nyinyi wawili. Kwa hivyo mwambie unavyojikunyata hivi, mimi nikamenyeka, jua mimi sina agreement na Mungu. Akinichukua wakati kama huu, hawa watoto tutaachia nani? Mimi utanipeleka wapi? Itakuwa ni ile wengine wanaozea mochari kwa mfano, hauna shamba la kwenda kuzikwa, na wengine wanasema mwanamke arudishi kwao kuzikwa kwa mila nyingine, na ni ukweli. Sasa kama bwana tu ni wa kulala miaka 9, makosa anamchukulia huyu bibi.
Lakini ama labda
Angempurupusha bwanake, sio kumpurupusha kwa matusi ama kwa vita, ni kumpatia mifano kama hiyo. Leo hii kama wanaishi nyumba kupanga, kazi ishe, wataishi wapi? Watarudi kwa wazazi? Hiyo ni swali wanawake, vile Abdalla
Si labda amekuwa akiona huyu mwanamke amekuwa akijitolea anafanya hizo vitu zote hizi miaka 9. Kwa hivyo hana wasiwasi, anajua hata tukifukuzwa huyu mwanamke ataenda atafute.
ana wasiwasi, yeye ana certificate ya kusema huyu bibi yangu ataishi milele. Hakuna hiyo, lazima akili, tulipewa akili. Nancy, tutumie akili. Rashid amekuja vizuri, anasema mwanamke kutoa ni hiari yake, na akikupa saa ingine mrudishie, kumpa morali ile, wacha nitunze zitusaidie. Mume bora huyo. Abdalla akaja hapa akasema mwanamke alee mume wake kama mtoto, kwa sababu usipomjuza hawa wakiona wakija tunakula fine, thank you. Kuna saa ingine mwanaume akisema leo kupikwe nyama, si lazima upike, lakini sio umfanyie jeuri, pika kidheri. Akija kukuuliza, la, kwa nini la kidheri na mimi nilitoa pesa nyama? Naambia mume wangu hapana, nimeona nitaka kuingia kachama kengine, kwa hivyo nitaka ujitume sana ndio uwe na ya nyama na kupeleka kwa chama.
Usimwambie labda tukuchinje. Nilisikia kuna wanawake wanaambia
Unamwambia
Ama tukuchinje.
ama tukuchinje.
Ngoja,
Wanasema na unapata swali kama hilo ni la ujeuri. Vile Rashid amekuja akasema, ukiondoka umwambie mume wako jambo kama hilo, tumekosa kula leo, utatuchinja.
atakasirika.
Si unaona tayari wewe umemchokoza.
Naam.
Na tuna kauli nzuri tulipewa, na kwa sababu Mungu hapendi talaka itoke, kwenye vitabu zinasema wewe ukisema tu uachike, ardhi inatetemeka.
Naam.
Umshikilie ule Mungu, muombe huu mtu arekebike. Na wewe miaka 9 ni mingi bwana Nancy, angemrekebisha huu mwanaume mapema mapema, aone mwaka wa kwanza, wa pili, unamwambia mazewe Abdalla, toka kwa hii kitanda bwana, kapigwe na wewe, najua huko, tuendelee.
Ni kweli.
Na tena uwe bibi wa kumuonesha unataka vitu vyema, hutaki kugongewa mlango kila siku. Mkere kwa hilo. Sasa ile ana furaha, mwambie baba leo una furaha, mimi lakini sina furaha. Kwa nini? Atakaa chini ya kusikiza. Mimi naona tunazidi kukua na tutazeeka. Tukizeeka hii nyumba kupanga tutalipiwa na nani? Utakwenda kwenyu kuitisha rent, tutadharulika.
Uwezi.
Utakwenda kwa rafiki kukopa pesa tule vizuri. Jipurupushe. Hata kama hakuna kazi, wacha mimi hii pesa badili ya kila leo kutoa tupike, wacha nieke, fanya kibarua.
kuna jumbe hapa.
Mwingine hapa anasema katika ujumbe wake kwenye aitwa WhatsApp ama WhatsApp?
WhatsApp.
Oh, WhatsApp.
Abdalla hajakufunza Kiingereza.
Bado.
Amfunza wacha.
Anasema ndoa kwa maoni yangu, hii jumbe imenitatiza lakini acha nisome hivyo hivyo. Ndoa kwa maoni yangu husababishwa na mwanamke anayefuata ushauri wa wanawake wengine ambao wamevuruga ndoa zao.
Kweli.
Akaendelea anasema saluni pia zinachangia, na hata hao wamama hapo studioni wanajua saluni inachangia. Hapa hapana wamama.
Oh, mama tena.
Okay, tuko na mama yetu hapa. Ule ni msichana ule. Anasema jambo jingine, wanawake huwa wepesi sana wa kueleza wanawake wengine ambao hawajajuana nao kwa muda mrefu mambo yao ya ndoa, ambapo si swala zuri. Huyu anaelezwa ni mmoja wa wale ambao hawana siri. Ataenda akitangaza na hata kufanya juu chini na kumfikia mumewe, alafu anamwambia yule bwana, na usinitaje nisije nikachomwa na maji moto. Mwanamke akizingatia pale walianzia na kudumisha ule upendo wa kwanza, ukweli wa mambo ni kwamba mwanamume hana ngoma. Delila katika Biblia alimshinda Samson kwa unyenyekevu tu. Mwingine hapa anasema kuvumilia kwa ndoa na huna furaha itakudhuru, afadhali mwachane, kila mtu aende zake, labda bahati yako iko mbele.
Hakuwa chiriku.
Mwingine hapa anasema katika ujumbe wake, ni heri kuvumilia, ikizidi achaneni, kila mtu atafute atakapopata furaha, kwa kuwa mapenzi hauwezi yalazimisha. Hamjambo, naitwa Nana kutoka Mombasa. Maoni yangu ni kwamba hamna haja ya kuvumilia mpenzi akianza kuleta vitisho vya kifo. Pili, kama mwanamume hajukumiki kwa majukumu yake, hiyo ni ishara ya uvivu na kutojali ndoa yake. Mume anaweza kuwa kwa muda fulani hana pato, lakini siku nyingine huwa anajituma, hiyo inaeleweka, mke anaweza vumilia. Tatu, mke asiwe na kiburi ama kisirani saa zote wakati mume hana, maanake hiyo ni kutoelewa, saa nyingine mtu hukosa.
Kweli. Na kuna huyu ambaye anasema hello Nancy, sijaolewa lakini kwenye ndoa lazima tuvumiliane kabisa kwa sababu ya watoto wetu. Na kama hamna watoto, unajua kuna ndoa ambazo hazina watoto.
Sila wanategemea watakuja.
Oh, lakini utaona inafaa wewe kama mwenye umeambiwa uwe maanani. Ni Eliza kutoka Busia. Ni vizuri kujua hivyo sana sana kama hujaolewa bado. Nikuja kwako Abdalla Mambo.
Kabla hujakuja kwa Abdalla, tummalizie ule mwenye swala.
Ule wetu wa miaka 9.
Namwambia hivi, chukua sasa jukumu, umsukume huo mwanaume kiuzuri, kiutaratibu na kwa nidhamu ya mdomo, uone kama atabadilika, ndio ujue una mume kweli ama mume tu wa dunia. Na kama hatabadilika, usipoteze muda wako tena mwingi kama huu, miaka 9 ya bure.
No. Tena miaka ingine 9.
Tafuta namna utakaofanya, kwa vile utakuwa umemridhisha Mungu, hukutaka kumwacha, ameona umevumilia.
Ashikilia mama. Geoffrey kutoka Nakuru, karibu sana kwenye mjadala wa mduara wa Maliwaza.
Asante.
Karibu Geoffrey.
Inasema
Yes, Geoffrey.
najua kwa ndoa.
Geoffrey, tunakusikia. Kwani Geoffrey umeweka salio kidogo kwenye simu, lakini bado mtazamaji, tuna muda wa kutosha hapa, dakika 20 zimebakia. 0716103301 kwa wale ambao hawaelewi Kiswahili, 0716103309.
Nilikuwa nakuja kwake baada ya Bi Maliwaza, nilikuwa nakuja kwake Abdalla Mambo nimuulize hawa wanaume ambao wanataka kufanyiwa kila kitu kama huyo ambaye mtazamaji ametuambia kuwa miaka 9 hajakuwa akifanya.
Miaka 9, yeah.
Na nadhani pia kwa hii miaka 9 labda huyu mwanamke amejaribu kumzungumzia, huwezi kuwa pia amekaa tu.
Ni kweli.
Wanaume kama hawa watasaidiwa kivipi?
Wacha nikwambie, Waswahili unasema samaki mkunje angali mbichi, na mambo mengi kama haya, mambo kama haya sana sana hutokea kwa malezi.
Amemwachia muda.
Mimi vile vile kuna mwanaume na kijidevu alinipigia simu akaniambia, baba, unajua ni birthday yangu, naomba unitumie kitu. Sasa mimi nikaangalia nikasema kwamba mimi mwenyewe tangu nizaliwe sijawahi sherehekea siku ya kuzaliwa. Mimi mwenyewe. Sasa unajua mtu pia inalingana amelelewa vipi. Kuna wanaume mama amemchukua kama mtoto wa mama. Unaona? Sasa huyu amefika umri wa kuoa na bado ni kijana. Kwa hiyo ukienda uolewe na mtu kama huyo, walai tena utakuwa na tatizo kubwa, kwa sababu huyu ni mtoto wako wa kwanza. Na naye mume anafaa awe mwanao wakati mko katika chumba cha kulala. Lakini mkifika sebuleni anafaa awe mume kichwa. Ushaona?
Abdalla, kumradhi kidogo.
Naam.
Aisha kutoka Ugunja, karibu.
Yes, asante sana. Mimi nilikuwa na shida kabisa kulingana na hiyo mjadala yenu. Yes.
Yes, endelea. Shida gani?
Yes.
Punguza sauti ya TV mama.
Yes, nimepunguza.
Ehe. Ehe, endelea sasa.
Sasa nilikuwa nauliza swali, mtu kama mimi mnaweza nisaidiaje?
Kukusaidia kivipi?
Tatizo.
Tatizo kulingana na hiyo mjadala yenu,
Ehe.
mimi pia siko sawa kwa ndoa.
Kuna shida gani kwa ndoa mama?
Nilikuwa na shida kidogo na mume wangu na nilikuwa nimefikia hatua ya kutoka. Sasa sijui mnaweza nisaidia aje.
Okay, aya, we sikiliza tu mama Maliwaza atakushauri vizuri, alafu utamsikiza mahali ambao unaweza ukajiondoa. Na kwa sasa mzee yuko nyumbani ama uko peke yako na mtoto? Nasikia mtoto pia hapo
Mzee ametoka.
ametoka. Na mmejaribu kukaa chini pengine?
Yes. Tushajaribu kusuluhisha lakini sijaona.
Okay, mwanzo pole kwa hilo, alafu tutakushauri. Asante sana, pole kwa hilo lakini.
Sawa, asante.
All right. Mama, umesikia?
Anasema ni nini tatizo?
Okay, ni kama hataki kufungua zaidi, lakini ni kama ndani ya ndoa yake kuna tatizo na ni kama amejaribu kulisuluhisha na mzee lakini bado halijakuwa sawa.
Sasa hilo utamsaidiaje? Hatujui ni tatizo la watoto, la kimaisha, ya labda bwana ni mtu wa kuruka viwanja. Sasa hapo utamweleza vipi?
Oja, kuna watu si rahisi, hususan kwenye TV kama hivi, labda pengine anahisi unyanyapaa kwamba lakini kuna tatizo.
Kuzungumza. Sasa ndoa kama hiyo ukiona una tatizo na anasema ameshakaa na bwana kumweleza na huyu bwana
Ngoja kidogo mama, ngoja. Swale kutoka Sio Kimau.
Yes, habari gani jamani?
Mzuri sana ndugu yetu, na wewe?
Mimi nashukuru Mungu anasaidia, alhamdulillah.
Karibu sana ndugu yangu.
Naona mada ni nzuri.
Mashallah, karibu.
Sawa. Mimi kitu ambacho nimesikiliza na kuna jambo ambalo ulilisema binafsi Rashid, kwamba kwanza mpaka mtu kwanza ujiulize ndoa ni nini, unataka kuingia kwa ndoa kwa lengo gani? Sawa? Ukishajiuliza unataka kuingia ndoa kwa lengo gani, alafu ndo uingie kwenye ndoa. Unajua wengi wetu tunaingia kwenye ndoa kwa sababu mtu fulani ameoa juzi na mimi nataka kuoa. Unaelewa? Alafu kuna kitu ambacho kakangu Abdalla hapo alikisema kuwa mwanamke akasema mimi ni mwanamume ndio mvumilivu kwenye ndoa. Unajua kila mtu anapitia lile jambo alilolipitia yeye. Kuna mtu ambao unaona ni mwanamume anavumilia kwenye ndoa kuliko mwanamke, lakini uvumilivu wa mwanamke na mwanamume unatofautiana, kwa sababu kila mtu anakuaga na roho yake na moyo wake. Kama alivyosema mama yetu hapo, si kila kitu ambacho kitakufanya uondoke. Sasa ikifikia kwa vitisho ndio unaamua kuondoka, lakini kwa mpango wa maisha anaupanga ni Mungu. Unaona? Na vitu vingi ambavyo sisi kwenye ndoa inatakana mwanamume mwenyewe ndio asimame kidete kuangalia ile ndoa atailinda ama hiyo ndoa ataivunja. Ndio maana kama mimi mwenyewe Muislamu, unaona dini yetu inakuambia rijalu kawamuna ala nisai, kuwa mwanamume ndio kiongozi wa mwanamke, sio kuwa mwanamke ndio kiongozi wa mwanamume. Na jukumu la kufika mpaka kupatiwa talaka, talaka alipatiwa mwanamume kwa makusudi. Ingekuwa lao uwezo wa talaka uko kwa mwanamke tu hivi direct, basi ndoa nyingi ingekuwa zimaliza hata miezi mitatu minne. Kweli, kwa sababu mwanamke kwanza silaha yake yeye ni mdomo. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa wewe unakuwa unajua kuwa mwanamke silaha yake ni mdomo. Watu wengi unapata siku hizi vizazi vyetu sisi hivi vya sasa hivi generation mpya hizi za sasa ambao tunaingia kwenye ndoa, kwanza uvumilivu hatuna. Mwanamke akikujibu, unajua unaweza fika kwa nyumba mwanamke akaa na siku mbaya. Unaelewa? Kila mtu, kuna mtu anaweza kuamka, wenyewe anasema mtu anaweza kuamka na ubavu mbaya hiyo siku, kama umetoka asubuhi vizuri, lakini ukirudi jioni unapata mwenzako sivyo ulivyomwacha.
Kweli.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo ni vidogo vidogo, si vya kuchangia mtu ati kuachana, ati si kitu kidogo basi mimi naondoka ama toka uende kwenu, ama kumvuruga mtu, kumpiga mtu, inakuwa ni si jambo zuri. Cha msingi kabisa, kwa sababu ya muda, kuna uvumilivu ambao wewe mwenyewe binafsi kama mwanamume unatakana uwe nao, na kuna uvumilivu ambao wewe kama mwanamke inabidi uwe nao. Ushauri unajenga na ushauri unabomoa.
Si kila ushauri ambao unajenga. Kuna mtu kama hapo naona kuna mwingine alitangia, umesoma message hapo kusema mtu sijui ana watoto watatu, mwingine anamwambia usizae watoto sita, watoto watatu usipitishe na ana watoto sita. Unaona? Pengine yeye alimwambia vile kwa maoni yake mwenyewe, anajua ni kitu gani anachopitia kwa sababu ana watoto sita, akamshauri huyu usipitishe watoto watatu. Lakini kumshauri yule hiyo hauwezi kujenga, kwa sababu ushauri wa ndoa kuzaa ni baina mume na mke. Kuwa bwana yeye unaonaje, tuongeze ama tusiongeze? Ama maisha yalipofika ni vipi? Si mtu wa nje anaweza kuambia mtu kwenye ushauri wa ndoa yako kuwa uwe na watoto wangapi ama ni kitu gani cha kukifanya. Sawa, utaenda utauliza maoni, kwa sababu kuna mtu mwingine hawezi kuyaweka moyoni peke yake na haifai kuweka kitu moyoni. Lakini hata ule kwenda kumuuliza pia mpaka uangalie ni mtu gani unaenda kumuuliza.
Naam.
Ukishakwenda kumuuliza ule mtu atakokuambia katika yale tisa, huwezi kuyabeba yote tisa ukafanyia kazi. Wewe mwenyewe unachuja, unaangalia ya tisa ndio unaambia haya matatu yako sawa, haya mengine sita wacha niachane nayo. Unafuata yale mazuri, kwa sababu kuna mtu atakwambia mwanamke kuletea ujinga piga, ama mwanamke atakwambia wewe unaketi hapo na mwanamume ni mtu akuumiza kichwa, tumwachie mtoto utoke uende zako. Unaelewa? Hajajenga yule, yazidi kubomoa. Yaani kuna moto yazidi kuupuliza, yani uzidi kushika moto hanini.
Kubomoa.
Kwa hiyo lazima tuangalie watu ambao tunauliza ushauri, na lazima wewe mwenyewe uketi uangalie ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka utoke. Habari ya kupigana, kufika mahali kutishana, utaona sijui mtu atakuua, hiyo inafika hapo sasa inakuwa ni imepitiliza. Lakini haya mengine ya kawaida tu, haya madogo madogo, mtu umekuja sijui socks iko juu ya meza, sijui amekuja sijui pale kikombe kimewekwa hapa. Unajua kuna tabia ambazo mtu anakuwa nazo, kuna tabia ya kwenu na kuna tabia yako ya kwako. Mtu umeolewa, tabia za kwenu unaangalia ni tabia gani ambazo ni nzuri, unabeba unaenda nazo kwako. Unaweza ukaolewa mathalan uende ukae na mume peke yake, unaweza ukaolewa uende ukakae kwa kina mume na dada zake na nini. So kuna tabia lazima kwanza mwenyewe za kwenu uchuje, uone hizi ni tabia nzuri za kwetu, ubebe uende nazo kwako. Uone hizi ni tabia za kwetu lakini haziridhishi, uziache hapo hapo kwenu. Ni kama tu mtu anaposafiri, huwezi kubeba nguo mbaya ukaenda nazo mahali, utachagua zile nguo nzuri nzuri ndio ubebe uende nazo mahali. Kwa hiyo pia ni hivyo hivyo tabia.
Shukran.
Ama umeenda umeishi kwako wewe na mume wako, lazima pia uangalie huyu ni vipi, kwa sababu kila mtu ana tabia zake.
Asante.
Unaelewa Rashid?
Asante.
Kila mtu ana tabia zake. Wewe kama mwanamume una tabia zako na mwanamke ana tabia zake.
Asante Swale.
Mumekuja mumekutana, hamjazaliwa pamoja, yani kusema ati tunkulia nyumba moja tangu wadogo, unajua kwamba huyu kakangu huyu dadangu tabia yake ni hivi. Kwa hiyo mnapokuja kukutana ile miaka ya kwanza kwenye ndoa, kuna changamoto, si boyfriend na girlfriend. Sasa ile ni ndoa.
Shukran Swale, asante. Asante, asante Swale, asante sana ndugu yangu.
Sawa. Haya haya.
Shukran, jazakallahu khair. Bila shaka Swale amezungumza kama watu 100 hivi mtazamaji. Dakika zetu nazo ndo hizo zinazidi kuyoyoma, na naona kuna feedback nyingi sana huku kwenye WhatsApp na simu zenu. Hamjambo, siku hizi wanaume wengi hawataki kujukumika, hawataki kuchoka, na pia mwanamke akienda kujituma hiyo kuachia majukumu yote. Naitwa Shumi. Mwingine anasema tutavumiliana hadi lini mke wangu akikujia mshahara wangu mahali niko job. Anasema raha ya ndoa ni kukaa na wanawake wengi. Nancy hataki kusikia maneno.
Mimi sina tatizo.
Ah, very good. Very good.
Mradi awe na pesa.
Bora kila mtu atapata pesa zake, sawa. Kwa sababu kuliko uende kuruka viwanja kama anavyosema Bi Maliwaza, si afadhali useme nina wa 6, wa 4, wa 5.
Kuruka viwanja. Hata kwa vitabu za dini asema ukiweza wanne cha Kiislamu endelea,
Kuliko ujifanye sasa mimi niko hapa monogamous na huko nje uko na kama 20.
Ai, Nancy.
hiyo makosa,
Tokea wazi useme mimi nina watano na ndio hawa.
na ndio pesa itoshi wa nje wakiona hivi
Naona kama ule mwanasiasa sitamtaja jina, katika mazishi alisimamisha wake wote hapo. Sasa sisi wote tunajua wale wote ni wake zake, kuliko kuja kutuonesha tu mmoja na kumbe uko na 20 huku uko nje.
huko nje.
KBC uko na 6 huko.
Abdalla, hiyo
Na mtazamaji, kuna swali, kuna mtu ambaye ameuliza swali lakini nitasoma mbili kwanza alafu ndio niulize swali tutauliza Bi Maliwaza. Kuna ndoa za siku hizi ni kama kamari, yani ni bahati iwe njema au mbaya. Ukiona mwanamke mtulivu basi huyo hajajua njia ya kuenda Saudia. Lakini Saudia imeharibu ndoa nyingi. Sidhani kama mtu ana tabia zake tu mbaya ameenda ni hizo, hata aende Saudia ama aende wapi. Kuna Peter Mitaa ambaye anasema kutoka Mombasa, kuvumiliana isiwe tu sababu ya watoto bali iwe kutoka moyoni, kuamua kuvumiliana. Ndio nilikuwa nimeuliza wakati ule, na kama hakuna watoto utasema tu kwa sababu hakuna watoto naweza enda.
watakuja.
Na kuna huyu ambaye anasema morning, Kwa maoni ni kwamba watu wakioana ni wavumiliane mpaka mwisho. Sababu ni kuwa hakuna binadamu mwema ama mzuri. Cha maana ni kumwelewa mume au mke wako, kisha umrekebishe mahali unaweza. Mimi najua upendo ni dawa ya maisha na makosa yote unasema kwa upendo. Onesmus Kyalo kutoka Kilungu. Na huyu kuna huyu ambaye sasa nilikuwa nataka kuuliza swali lake Bi Maliwaza anasema, hello Nancy, mimi natoka Busia, sitaki kusema jina langu juu atasikia jioni anipige. Nimevumilia miaka 5 lakini haeleweki, hasikii, naomba ushauri.
Afunge virago, kwa sababu tayari anatuambia yeye ni wa kupigwa na hataki mapenzi, hayataki vita.
Aende. Anampiga.
Mapenzi wewe ukitolewa kwenyu mkija mnakuja kujenga maisha yenu, na mwezi jenga maisha na vita.
Naam.
Maisha yajengwa na mapenzi, maisha yajengwa ni tupangane.
Aha.
Mume wangu twende hivi, wamwambia hapana, tuangalie njia nyingine, mpelekane hivyo. Kwa hivyo huyo hakuwa tayari kumwoa, alikuwa na ndoa za duniani, hana ndoa ya Mungu. Manake kwa Mungu inaambwa kaeni mwapendane, muoaneni kwa uzuri na mwachane kwa uzuri.
Ah.
Yaani hiyo yes, inasema
Kuna kuachana ya uzuri.
Oaneni kwa wema, achaneni kwa wema.
hivi, mwachane kwa wema. Twalifafanua hivyo ndio watu wote wajue.
Ah.
Sasa kusema mwachane kwa wema, yani ile ndoa hakuna mumeweka na alama ama vita. Kila mtu tutoke bwana we, tumeachana hivyo, tukikutana tupeane salamu, kila mtu angalie yake.
Na labda kwa kuuliza tu swali, ili hizi tabia za wanaume wa kizazi hiki kusema hawataki kuwajibika, labda kuna hili swala labda tutalizungumzia wakati mwingine, la hawa wanawake wengi wamejitolea wakasema kuwa hao wako sawa kuwa single mothers, wanaweza jifanyia. Inaweza kuwa wanaume wa kizazi hiki wameona kuwa wanawake tu wanaweza lea, wanaweza lipa rent, ndio maana labda pia hawana haraka wakati wa kuja kujukumika.
Nayo ikifika watu walisahau single mother. Single mother si ile wewe umeingia kwa ndoa ukaachika. Sisi kwa sisi Waislamu naambua ni mjane.
Naam.
Yaani huyu single mother ni mume alimuondokea akafariki.
Ah.
Kwa hivyo yeye ni single mother, anabeba msalaba wa kulea. Na vile yeye hataki watu wamwone alikuwa si wa kustahimili kwa ndoa. Alikuwa ni mwanamke wa kutangatanga. Anahifadhi ile ndoa yake hata kama mume alikufa. Anajituma afanye yeye mwenyewe kazi zote na alishe watoto wake. Sasa lakini watu walileta hii single mother wakaikoroga ikawa ni single mother, hujaolewa wewe ni single mother. Hujafanya nini na unazaa? Hao watoto ulizaje?
Ndio.
Akasahau pia kwa Mungu kuzaa watoto nje ya ndoa ni dhambi.
Lakini kuna wale ambao tayari waliolewa wakazaa watoto na wale wanaume wakatoroka, hawajakufa, wameenda tu.
Wameenda.
Si wale ni single mothers?
Kutoroka.
Kwa hivyo ngoja nikwambie, hiyo ni mambo tu, tuna akili, kuna sheria, kuna koti ya kusimamia watoto kama hao.
Naam.
Yeye aende vyake, usilie single mother. Kuna sheria za kufatwa mpaka makazini. Naenda kwa Fadhili leo mwambie Abdalla amenioa mimi, antoroka, halishi watoto. Kuna hatua atachukua kwa mshahara wake, kuna theluthi zitapunguzwa, wewe upate ule mtoto.
Mama kwa mshahara hapo, mama kwa mshahara hapo. Hapo kwa mshahara mama.
Sasa iko mpaka kwa sheria, utafanya nini Abdalla?
Hiyo sheria.
Hatuwezi wacha wewe utoke uende umenzalisha. Tuache hao watoto wote wako hivyo. Unamwona Abdalla hii sehemu yake hivyo anasema ndio wa kuongeza wale streets boys.
Kwa hivyo Abdalla unasema sheria isifuatwe, sheria
Si sheria isifuatwe. Unajua ile kitu ileta shida hapa ni ubishi.
Mshahara.
Ubishi katika nyumba, unapata kwa mtoto wa kike yeye pia anasema hii msemo kwa Kiingereza, what a woman can do, what a man can do, woman can do better.
a woman can do better.
Hiyo msemo mjomba, hiyo msemo mbaya. Mjomba, hiyo msemo mbaya. Hiyo ndio inaleta ubishi, unataka kushindana. Hakuna siku hata moja mke atashindana na mwanamume. Hakuna. Mungu, unajua tukifuata taratibu ya Mwenyezi Mungu jinsi anavyotaka, ndoa haiwezi kuwa na shida. Hata mwanaume
Na kwa nini wewe uende uache watoto?
Lakini si tunauliza wewe ambaye umetoroka, umeacha watoto, si tufuate mkondo wa sheria?
Uende watoto.
hauwezi ukaishi na kibriti ngoma. Shida inaanzia hapa kibriti ngoma.
Sasa hapo ngoja nikwambie, Nancy amekuja vizuri Abdalla mwenyewe.
Wewe umetoroka, umeacha watoto.
Ndio wewe unasema kibiriti ngoma. Mukifika Kwa hiyo ofisi ya watoto kila mtu sikizwa, hasikizwi huyu mwenye kuja kulaumiwa peke yake.
Yeah. Hata kama mama ni kibiriti ngoma.
Sasa hapo sema mimi nilimwachia watoto kwa sababu ya jambo fulani, alikuwa ni mruka njia, alikuwa ni wa kuangalia
Naam.
Najua nyinyi mnamzungumza tu, hamjawahi enda hapo msikie vile mwanaume anawekewa jukumu.
skirt.
Mwanamke kama huyo anaingia kijia, lengo lake kubwa ni pochi, ni pesa. Sasa pale akienda anakuambia mjakazi atakuwa analipwa shilingi 100,000.
Lakini
Wewe mtoto huyu, mtoto shule anasoma milioni 1. You know, hizo zote.
Si basi uvumilie kwako le watoto
Hadi sio
lakini
wako
kuvumilia.
kumsaidia ule mtoto,
Huyu ni kuoa mfanyabiashara ni matata sana.
Ngoja.
lakini ule ni mtoto.
Makosa ni ya wanawake ambao wanaingia kwa uhusiano wa kimapenzi na mtu kwa sababu anataka hela, kwa sababu anamtega.
Oh.
Na wewe kwa nini ulimuoa?
Akitoka nje ukisikia mwanamke analia, unajua anafunika uovu. Wanaume nakwambia kwamba yeye ana ruksa ya kuanzisha mapenzi na kumaliza mapenzi. Mwanamke anakufanyia mtego. Siku hizi hata wanaenda wananunua kizazi katika maabara, wanaenda wanapata mtoto akitaka.
Ngoja nikwambie.
Maisha ndio imebadilisha, yani imebadilika, mitindo ya kukaa katika ndoa imekuwa tofauti na zamani.
Hapa Rashid ndio twende kwa hiyo mtindo ataka.
Turudini katika mitindo zetu za zamani. Na tumheshimu Mungu.
Mhm.
Rashid alikuja vizuri. Kabla ujaoa, jiulize ndoa nenda kufanya nini?
Mhm. Kabisa.
Abdalla, ndoa, mimi nimeenda kwa ndoa nizae niwache watoto. Hao watoto hawana hatia, hawajaandikia watu barua.
Mama, umesikia kuna mwanaume hapa amelia akisema kwamba yeye anafanya kazi, mshahara ikifika mwisho wa mwezi mkewe amefika anachukua pesa yote anaenda nayo.
Yeah.
Utaratibu, ngoja nikwambie, mume na mke ni kama mtoto na wazazi wawili.
Ndio.
Vile utamlea huu mtoto ndivyo atakuwa. Kama wewe ulimwonyesha bibi ni pesa tu, pesa tu, wakati wote pesa.
Mm.
Hao usipoonyesha pesa mama watakusikiza.
Sasa basi wewe uko kwa ndoa ya duniani, hauko ndoa ya Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe endelea hivyo hivyo. Kama ulimpata kwa sababu ya pesa.
Kwa nini ukubali umoe ule bibi atakupeleka mbio? Na wanawake wanazaliwa na ni wengi. Siwachane naye utafute ule ataku.
Tufunze wanaume jinsi ya kukaa katika ndoa na jinsi ya kupenda wanawake.
Mhm. Aha.
Tufunze wanawake vile vile ya kwamba huyu ambaye unaona hapo mume, huyu ni kichwa. Kwa hiyo mheshimu na usiingie, tusije tunaambia watoto wa kike ukiolewa nataka dhahabu. Wewe soma, nimekuelimisha, ukienda kuolewa ulete mtu mwenye ako na ndege, mulete mtu ambaye ana gari.
Ndio tukasema tukae kwa mjadala, ndio kukakuwa na mjadala.
Tuwabariki, tuwabariki.
Abdalla, Nancy amekaa hapa, wewe umekaa hapa, ehe, tushapendana, wewe wataka kunioa, ehe, na mimi utanikubali nilivyo, ehe.
Ndio. Ndio.
Mimi nataka gari, nataka maisha makubwa makubwa, na wewe umwambie kama umenipenda kidhati, sijafikia ya gari, sijafikia, labda tuoane, uvumilie, tupelekane, vikija tutanunua.
Hawezi kukusikiza.
Hata hapo utajua umeangukia mke, lakini nyinyi tu mwatafuta wake wa duniani, amtafuti wa mbele.
Muda umetupa kisogo, lakini mi nadhani nitamalizia na swala hili.
Ndio.
Naam.
I think katika ndoa lazima kuwa na kitu Waingereza wanaita effective communication.
Yeah.
Mjomba.
Kwamba lazima Nancy tuweze kuwasiliana vizuri sana. Mawasiliano ni muhimu kwa sababu Nancy, kama wewe ndio mwenzangu, ashakumsi si matusi, tunalala bila nguo, tunaoga bila nguo, nikufichie nini chengine?
Vizuri, good. Ati
Ni kweli.
Na wewe ni mwenzangu.
hakuna.
Kwa hiyo kama kuna kitu nikukelishe tu chini, mwambie mke wangu, mimi huku kurudi nyumbani kuchelewa kutoka kazini ni kwa sababu ya kadhaa kadhaa kadhaa. So mke anajua hata mume wake akirudi kuchelewa, mume alishani taarifu.
Imomesha taarifa.
Vice versa pia mke naye mume naye anajua mke wangu akifanya hivi alishaniarifu. Lakini siku hizi tujiulize, je, kuna mawasiliano mazuri kati ya mke na mume?
Siku hizi hakuna.
Watu wako mbioni, hakuna mjadala.
Wanajua kutushinda.
Siku hizi hakuna kuongea.
Wanajua kutushinda.
Na mtazamaji,
Nancy, nafanywa hivi, anajua.
siku hizi communication hapo ndio matatizo.
Baba walishtaki.
Na kuna mwenzetu hapa ameuliza akasema, sasa hao kuolewa
Wakuolewa vipi?
Noma.
Wagani hao?
juu ya pesa, pesa huja, unaweza mdharau na ukamkataa na Mungu akambariki, pesa ikapatikana.
Pesa. Pesa.
Lakini hata Abdalla alishatuambia uchumi ni mbaya. Sasa wewe ukienda kuolewa na mtu hana pesa, si ni wewe tu unataka kuwa na uchumi mbaya zaidi?
No, no, no. Haitarudi chini.
Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada ila kutamatisha mduara wa Maliwaza.
Corruption. Mwambie Nancy.
Shukran sana kwa kutazama Kudzacha na shukran sana kwa wale ambao mliweza kupiga simu na kuchangia kwenye mada yetu ya leo.
Nancy.
Tulikuwa naye Rashid Mwamkondo, Bi Maliwaza naye Abdalla Mambo. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa. Naitwa Nancy Onyancha, tukutane Mungu akipenda.
Ukipenda.